Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sharpeville Massacre waliuawa watu 164 kule Afrika Kusini. Hapo wameuawa watu wengi zaidi. UN wamezungumza na wametaka uchunguzi ufanyike. Tunatambua na tunalikaribisha hilo. Na tunawaomba uchunguzi usifanywe na vyombo vya dola vya Tanzania ambavyo vinatuhumiwa kufanya matukio hayo. Tunataka uchunguzi independent wa kimataifa kama uliofanyika mwaka 2007 kule Kenya. Na nataka niseme hili, maisha ya mtu kwetu sisi watu wa Chadema ni kitu kikubwa kuliko jambo lolote katika dunia hii. Kwa hiyo hili jambo la watu wetu waliouawa, Watanzania waliouawa, hata nani ajidanganye, halitafichwa chini ya uvungu, haitakubalika. Hata mawe yatazungumza. Kwa hiyo tunataka vyombo vya kimataifa vifanye uchunguzi wa ni nini kilichotokea, watu wangapi wameuawa, watu wangapi wamepotea mpaka sasa, wapi ndugu zao hawapo, wako wapi, kwa nini wengine hawajaruhusiwa kuchukua miili ya ndugu zao wakazike, kwa nini wanazuiliwa, nini kinachofichwa? Haya mambo yote tunataka yawe wazi. Kwa wale ambao hawajui historia ya Tanganyika na Tanzania, sisi historia yetu ni watu ambao tumepinga dhuluma dhidi ya binadamu. Serikali yetu ya wakati huo ya Mwalimu Nyerere iliwakaribisha wakina Mandela hapa na Umkhonto wa Sizwe kupinga makaburu waliokuwa wanaua watu weusi, wanateka watu, wanabagua watu. Tulikaribisha watu wa Angola, Namibia na Zimbabwe, waliweka vituo hapa kupigania watu wengine. Tunapenda kuwashukuru watu ambao wanakaribisha Watanzania waliokimbia, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo imekuwa mstari wa mbele kupigania haki za binadamu, na tunataka nchi nyingine zote zireciprocate ambacho Tanganyika iliwafanyia wakati ule. Afrika Kusini walireciprocate kwa sababu serikali iliyokuwa inapingwa wakati ule ilikuwa serikali, lakini ilikuwa serikali ya minority ya makaburu. Ni serikali kama hii ambayo haijawekwa madarakani na wananchi. Kwa hiyo tunapoipinga na inaua watu, inateka watu, inapoteza watu, watu wa Afrika Kusini na wengine wote majirani zetu ambao Tanganyika ilihusika, Watanzania waliwapa hifadhi hapa, wawahifadhi wa Tanzania na watoe sauti kwa kutumia vyombo vyao vya habari, sababu tunajua hali ya vyombo vya habari vya Tanganyika, vya Tanzania kwa sasa. Walireciprocate hicho, na tunawashukuru ambao wanafanya hivyo. La mwisho kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.